Na mimi pia nachukua kama dakika kama mbili kwangu, alafu na kwako hivyo hivyo. Sawa.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu mwambie jirani yako karibu sana kwenye mkutano wa Injili. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa mbinguni awabariki sana kwa kuwepo kwenu. Mungu wa mbinguni awabariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu aliwapa neema na kibali cha kuwepo siku ya leo, lakini pia nashukuru sana kwa wale waliokuja jana. Amen. Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Na pia amini pia kila ambacho Mungu amekufanyia jana, amini uponyaji. Amen. Kupitia imani yako ndimo Mungu anatenda kazi. Mungu hatendi kinyume na imani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukiombewa kwa imani unapona. Amen.
Amen.
Ukija mahali hapa kwa imani unapona. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kupitia maombi, yaani ukiamini tu kwamba nikiombewa tu, nikiwekewa mkono tu, naamini nitafanyaje? Nitapona, na unapona kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi sasa tuende kuomba kwa ajili ya neno la Mungu. Baba, fumba macho yako hapo ulipo. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru Mfalme. Asante Bwana Yesu kwa sababu wewe ni mwema. Sifa na nguvu na utukufu ni wako Bwana. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe Bwana. Nakutukuza Yesu kwa sababu wewe ni mfalme wa wafalme. Sifa na nguvu na ushindi na utukufu ni wako Jehova. Katika jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. E Mungu wa Israeli, tazama jina lako njema tunapoenda kujifunza mbele zako maneno yako haya. Naomba Mungu tupe kibali, tupe masikio, tupe mioyo ambayo Mungu iko tayari kupokea katika jina la Yesu Kristo mfalme wa amani. Maana Mungu anasema ya kwamba tutaishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokao kwenye kinywa chako Jehova. Naomba Mungu tufundishe katika uweza wako na kwa utukufu wako. Ninasimama kinyume na kila mamlaka na kila falume, wakuu wa anga wote kwa jina la Yesu Kristo mfalme wa amani. Wakuu wa anga wa ikuza, madhabahu za kipepo, wachawi wote na vunja kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye mfalme wa amani. Kila mapepo yote yanayotumwa ili Mungu mwenye nguvu mfalme wa amani kuza neno la Mungu lisitende ndani ya mioyo, yakashindwe yanayotoka kuzimu kwa Lusifa shetani, yakashindwe katika jina la Yesu Kristo Mnazareti. Ee Mungu wa Israeli, ninakuomba Bwana ukaende kutufundisha jina lao njema, tukauone mkono wako sasa na utukufu wako katika jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua pia hata kupiga amen unaweza ukapona hivyo hivyo. Haleluya.
Amen.
Ukisema amina wachawi wanakimbia.
Amen.
Ukisema amina mapepo yanakimbia. Haleluya.
Amen.
Ukisema amina kama unaumwa unapona. Manake maana ya amina kwa Kiswahili chetu ni iwe hivyo. Amen.
Amen.
Iwe hivyo, manake unaamini kwamba Bwana Yesu anaponya, Bwana Yesu anaweza, anafanya kila kitu.
Hivyo.
Haleluya.
Amen.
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 Basi sasa tuende kusikiliza maneno ya Mungu sasa jioni leo. Kwa Mungu ametupa kibali kutufunza. Kitabu cha Waebrania sura ya 11 ule mstari wa kwanza. Biblia inasema kwamba basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Lakini pia Waebrania sura ya 10 ule mstari wa 38 Biblia inasema kwamba lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye.
Lakini sisi hatumo miongoni mwao wasao na kupotea, bali tumo miongoni mwao walio na imani ya kutuokoa roho zetu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Amina.
Basi tutaenda kujifunza ujumbe wetu leo unasema juu ya imani. Tutaongelea sana juu ya imani. Amen. Imani. Kitabu cha Waebrania ile sura ya 11 mstari wa kwanza inasema kwamba basi imani ni bayana ya mambo yatarajiwayo na hakika mambo yasiyoonekana. Ni bayana ya mambo yatarajiwayo. Maana imani kwa lugha nyingine tuseme kwamba imani kwa Kiaya wanasema kwamba omwesigo. Amen.
Amen.
Omwesigo ntugumanya. Omwesigo. Amen.
Amen.
Kwa lugha nyingine inaitwa imani. Kuamini. Unaamini, Biblia inasema kwamba imani ni bayana ya mambo yatarajiwayo. Ni bayana ya mambo yatarajiwayo. Amen.
Amen.
Ni yale mambo yasiyoonekana. Maana unaamini kwamba hata kama leo unapitia changamoto, napitia magumu, lakini ipo siku Mungu atanisaidia. Amen, amen.
Amen.
Hata kama leo sijajenga nyumba, sijanunua pikipiki, lakini ukishakuwa na imani ndani, imani, kila kitu ambacho kinafanyika kwa mwanadamu yote yule kinaongozwa na kitu kinaitwa imani. Mtu ambaye hana imani hawezi kufanya jambo lolote lile. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Imani, ukiona mtu amejenga nyumba, kilichomsababisha ajenge nyumba ni kwa sababu alitumia imani kwamba hili jambo linawezekana. Amen.
Amen.
Ukishasema kwamba hili jambo linawezekana na ukapiga hatua ya kufanya lile jambo, Mungu anakusaidia. Amen. Ukiamini kwamba Yesu anaponya, ukapiga hatua ya kumfuata Yesu alipo, Yesu atafanyaje? Atakuponya kwa imani. Amen.
Amen.
Ukiamini kwamba ni kwamba hata kama leo sina pesa lakini nitanunua kiwanja kwa imani, nafanyeje? Inawezekana. Amina, amen.
Amen.
Kwa hiyo imani, unakuwa na uhakika kwamba ipo siku utapata kitu fulani, ipo siku nitafanya kitu fulani kwa imani. Amen.
Amen.
Unaweza ukawa hauna pesa kabisa, lakini wanakuona wanasema kwamba ipo siku utanunua gari, na watu wanacheka kwamba wewe tukora vipande tukiwa mwaro kujubamo nopate 5,000 nipate 2,000 ama rojo yanka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda mwaroni, tunaenda huko ziwani kuvua samaki, tunapata hela hiyo hiyo 1,000 2,000 kutunza familia. Wewe hela kununua gari uitoe wapi? Lakini ukishaamini tu inakuwa kwa imani. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo siku zote mtu mwenye imani, mtu yoyote unaona anafanikiwa kwenye habari za kiroho, napoongelea habari za kiroho ni katika habari za kumuomba Mungu. Unapoona mtu yoyote amefanikiwa kwenye habari ya kiroho, kuna mtu mwingine mpaka sasa hivi aamini kwamba Yesu yupo. Yesu yupo jamani. Haleluya. Yesu yupo. Yupo. Biblia inasema kwamba alipigwa akafa, alafu akazikwa. Alipozikwa ile siku ya tatu, Yesu akafanyaje? Akafufuka. Amen. Alipofufuka sasa huyu Bwana Yesu akapaa akaenda wapi? Akaenda mbinguni, ameketi mkono wa kuume kwa nani?
Kwa Baba.
Kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyo Yesu ndiye anafanya kila kitu. Tukimwita huyo Yesu ndiye anashuka kutuponya. Amen.
Amen.
Tukisema kwa jina la Yesu, anasema kwamba tukiomba kupitia jina la Yesu tutapokea kila kitu. Kwa hiyo Yesu Kristo yupo. Amen.
Amen.
Hatutumii kwamba mafuta si nini viambata vya shetani vyote hivyo si uganga nini, hapana. Kupitia jina la Yesu wagonjwa wanapona. Amen.
Amen.
Kupitia jina la Yesu waliofungwa wanafunguliwa. Kupitia jina la Yesu waliorogwa wanafunguliwa. Amen. Kupitia jina la Yesu hata wachawi wanaokoka, hata waganga wanaokoka. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata kama umeenda hospitali miaka mingapi, lakini ukiliamini tu jina la Yesu linakuokoa. Iwe kansa, iwe ugonjwa gani, lakini ukiliamini tu jina la Yesu. Amen.
Amen.
Ukamwamini kwamba hakuna mwingine zaidi ya Yesu, hakuna mganga anayemzidi Yesu, ukaamini tu kwamba Yesu anaponya, anakuponya. Amen, amen. Kwa imani tu unapokea.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa imani tu unafanyaje? Unapokea uzima.
Kwa imani tu, ukiliamini tu jina la Yesu, sema kwamba aaminie na kubatizwa atafanyaje? Ataokoka. Kwa hiyo ukiliamini jina la Yesu, ukakubali kufuata njia zake zote, huyu Yesu anakuokoa bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulipokuwa tuko huko, tulikuwa tuna imani zingine. Amen. Kwa mfano mimi kipindi sijaokoka, nilikuwa ninaamini kwamba wanaoweza kufanya watu wapone, wanaoweza kufanya watu waishi ni waganga wa kienyeji. Na mkoa wa Kagera, yani wazazi wetu wa zamani, amen amen. Wazazi wetu wa zamani, abashaija bakala, abazee bakala, wani walikuwa wanaamini sana kupitia nguvu za giza sana, hawakumwamini Mungu. Wengine walikuwa wanaabudu miti, wengine wanaabudu makaburi, wengine wanaabudu ng'ombe, wengine wanaabudu vitu vingi sana, lakini walikuwa hawamwamini Yesu, hawamjui Yesu. Amen. Hata na sisi tulipokuwa wazazi wetu wakawa wanatupeleka huko huko kwa waganga wa kienyeji. Wakati mwingine naenda kupigwa chale, unapigwa chale, lakini pamoja kupigwa chale tuzidi kurogwa. Amen.
Amen.
Imani ya mganga, kumwamini mganga uweze kukuokoa. Ukimwamini mganga wa kienyeji, leo atakuponya, kesho unajirudia. Baada ya muda kidogo unajirudia. Kazi ya mganga wa kienyeji, yeye ni mfanyabiashara. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye haponyi, lakini anayeponya ni Mungu wa mbinguni. Wale tu wanakutuliza na kutuliza, manake amekuwekea matunguli ndani ya moyo wako au ndani ya mwili wako. Yale matunguli ndio yatakuwa kuwa na kulinda wakati mwingine, wakati mwingine kusababishia magonjwa. Ndio maana mtu anaenda kwa waganga wa kienyeji, maisha yake yote yani yatakuwa ni ya shida. Utapona huyu, baadaye atapigwa huyu, atapigwa huyu, atapigwa huyu. Kwa hiyo maisha yako yote utakao unaenda kwa mganga. Lakini ukimkabidhi Yesu maisha yako, yani Yesu akija kukuponya na kuponya milele na milele. Amina, amen. Na baada ya hapo na urithi ufalme wa wapi?
Amen. Wa mbingu.
Wa mbinguni. Ziko imani mbili duniani. Iko imani ya kumwamini Yesu au Mungu wa mbinguni, na iko imani ya kuamini waganga au nguvu za giza. Amina, amen. Kumwamini shetani. Iko imani ya Mungu na imani ya nani? Ya shetani. Amen. Kila mwanadamu anayemwamini mganga wa kienyeji, imani yake ameweka kwa shetani. Amen. Na hiyo mtu yoyote akifa, akifanyaje? Akifa, huyo mtu aweza akaenda wapi? Mbinguni. Kama unamwamini mganga wa kienyeji au muamini Yesu, ukifa tu hauwezi ukaenda wapi? Huwezi ukaenda mbinguni. Haleluya. Hata kama mchungaji angeombaje, hata kama padri angeombaje, hata kama shehe angeombaje, yaani ukishakufa wewe ni mwenye dhambi, mbinguni hauendi, kwa sababu ulikuwa haumwamini Yesu. Amina, wana Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanaoamini mizimu ya ukoo, kuna watu wengine waamini mizimu ya ukoo. Babu yako alikufa zamani, huyo huyo babu yako ndio umemjengea nyaruju, huyo huyo babu yako ndio unaabudu mizimu ya ukoo. Wakati mwingine nodungamarwa. Haleluya sana. Nodungamarwa nogenda noteko ombikalo by'emizimu. Ngu mundindira abana bange, mundindira baijukuru bange, mundindire sini wano wano wa. Ebyo bizimu mbijo baendesha kabisa yani. Na ukifa mtu anaamini mizimu ya ukoo, mapepo yote hayo aweza kaenda mbinguni. Bwana Yesu sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Kwa hiyo kama unaamini mizimu ya ukoo, unaamini kwamba babu alikufa zamani ndiye ananilinda, wote utaamini hiyo mizimu, lakini na kurogwa utarogwa. Utaamini vyote vyote uganga utaamini, lakini kurogwa utarogwa, na mbinguni utafanyaje? Hautaenda. Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini imani ya kweli, imani inayoleta uzima ndani ya mtu, imani inayofanya mtu aishi, imani inayofanya mtu aishi kwa raha na kwa amani. Amen. Bila kuwa na shida yoyote ile. Hata kama hiyo imani ukikutana na pepo lolote, awe mchawi, iwe kuzimu, liwe jini, linakukimbia. Ni imani ya kumwamini Yesu Kristo. Amen. Ukimwamini tu Yesu kwamba Yesu, kuanzia leo nimekuamini wewe ni Bwana, natamani nikuabudu wewe, natamani wewe uwe Mungu wangu. Kuanzia leo sitaenda kwa waganga wa kienyeji, kuanzia leo sitaabudu mizimu ya ukoo, kuanzia leo sitaenda kwenye imani zingine. Mimi nimemwamini Yesu Kristo Mnazareti. Hapo ndo utaweza kupata uzima hapa duniani, hata uzima wa milele pia utapata bure.
Amina wana Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo imani ndani ya mioyo yetu. Amen.
Amen.
Tikugia mkanisa alafu bwanchoka mukira umumbu tunguli. Amen. Yaani unakuta mtu anaenda kanisani anasali, wewe ni Mungu sana. Ukimaliza ibada kesho yako tunakukuta kwa kabaireti unatafuta matunguli, unapiga ramuli na kanisani unaenda, na wakati mwingine ni kiongozi wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaenda kwa waganga na kanisani unaenda. Hiyo imani inaweza ikakuua. Amen. Ukimwamini Yesu usichanganye. Amen.
Amen.
Hata kama ukipita kwenye changamoto gani, wewe muamini Yesu tu, atakuvusha, atakuponya. Amen. Atakuokoa. Huyu Yesu hakuna kitu ambacho hawezi kufanya. Kila kitu kinawezekana, lakini lazima uamini kwanza. Ukimwamini tu Yesu anatenda mambo makubwa, na usimchanganye. Leo kwenye maombi, kesho kwa mganga. Leo ukiamini kwamba Yesu anaponya kupitia maombi, usichanganye vitu vingine. Haleluya, haleluya.
Amen.
Usichanganye imani nyingine. Wewe mshike tu Yesu huyu uliyemwamini. Uamini kwamba huyo Yesu atakuponya bure katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Ukimwamini Yesu huyu atakuokoa na atakuponya bure katika jina la Yesu. Hakuna jambo lolote ambalo huyu Mungu waga haliwezi. Amen, amen.
Amina.
Mimi nakumbuka kipindi sijaokoka nilikuwa na uvimbe kwenye koo. Amen. Nilikuwa na uvimbe, lakini Mungu akaniponya. Bwana asifiwe sana. Mungu akaniokoa. Kuna mtu mwingine una vidonda vya tumbo, umekuna dawa kila kitu kila siku, lakini haujapona. Yesu anaponya vidonda vya tumbo kwa jina la Yesu.
Amina.
Amen, amen.
Amina.
Hata kama una typhoid, una UTI, una ugonjwa gani ule wote ule, ukimwamini Yesu kila kitu anaweza. Hakuna jambo la kumshinda huyu Mungu. Amen, amen.
Amen.
Wewe kikubwa tu uamini kwamba Yesu anafanya kila jambo. Uwe na imani moja tu. Amen, amen. Na uamini kwamba kila jambo linawezekana.
Amina.
Mtu mwenye imani waga haogopi. Omutweno mwesi gotatina. Amen. Abantu mbatina barogo kwa sababu tibaina imani. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mbatine matunguli kwa sababu wakati hawana imani. Haleluya. Lakini ukiwa na imani hata mchawi huwezi ukamwogopa. Hata mganga huwezi ukamwogopa. Amen.
Amen.
Matunguli yote huwezi ukayaogopa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu ya imani yako. Kwa sababu ya nini? Ya imani.
Amen.
Mimi hapa mnavyoniona nimeishi na mchawi. Amen. Nadhani watumishi wanajua kila kitu. Nimekaa na mchawi kwangu pale Kimwani pale. Nilikabisha binti, binti akaja kwangu nikaishi naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Wamenitafuta huko kote kote kote, nimeshindikana, wakabidi wanifuate mpaka nyumbani niishi nao wachawi. Akawa anatumia mkono wa mtu kupika chakula na kula sifi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anaweka dawa kwenye maji, anaweka sifi. Amen. Akafanya matunguli yote, tega madawa kwenye mlango, si mchungaji akija kutoka kanisani, si aruka afe, sifi. Haleluya, haleluya.
Amen.
Sifi nazidi kusonga mbele. Anapika chakula ugali napiga kawaida, kuna kufa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikakaa naye mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba. Chawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Pata neema, siku moja atakuja huku mumuone, awaambie wanavyoroga watu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Amen. Alipoona imezidiwa hapo sasa niko kwenye maombi, nikabidi niingie kwenye maombi. Maana hata mimi mwenyewe kwa shajua kwamba huyu mtoto hayuko sawa. Binti miaka kama 17 hivi. Hayuko sawa. Huyu binti mbona kabila simuelewi? Bwana Yesu asifiwe sana. Ikafika kipindi nikataka kumfukuza, lakini Mungu akasema hapana, usimfukuze, mwache. Amina, amen. Tukaendelea, tukaishi, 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 tukaishi. Baadaye niko kwenye maombi, nilikuwa kwenye maombi ya siku kadhaa, maombi ya muda mrefu kama siku 40. Nafikia kama 30 na ngapi hivi, 35. Yule binti nilishangaa yeye mwenyewe anajitamka kabisa kwamba bwana, mimi mchungaji ni mchawi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwanza pale nilipokuwa nikasema Bwana Yesu asifiwe. Akasema mimi ni mchungaji, ni mchawi. Wewe ni mchawi? Mimi ni mchawi. Yaani kwa kweli mchungaji, naomba unisamehe. Kama unanifukuza unifukuze, kama unafanya chochote nifanye chochote, lakini mimi nataka niokoke, mimi ni mchawi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikaanza kumpeleleza, wewe ni mchawi? Yaani kwamba muda wote kuanzia mwezi wa kwanza kabisa mpaka miezi 7 yote nakaa na mchawi ndani. Akasema ndio, yani mimi hapa nilikuja kwa ajili ya kazi. Bwana asifiwe sana. Kwa ajili ya kazi maalum. Nikasema kwa nikikao uko namba ngapi? Akasema niko namba 1. Nikasema leta namba yako nione. Akafungua hivi mkono, namba imechorwa hapa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wachawi wanajua ambacho nakisema hapa. Wako kwenye ulimwengu wa roho, wananiona. Bwana asifiwe sana. Amen. Kila mchawi ana namba ya kichawi. Kuna namba 1, namba 2 mpaka 100 na elfu huko kadri ambavyo wanavyokuwa ni wengi. Amen. Kwenye vikao vyao hawaitani majina kwamba Madoka si Maeliza. Wanaitana mbona mmecheka? Bwana asifiwe sana. Samahani kama kuna Maeliza hapa. Haleluya. Unakuta unaitana kwa namba, namba 2 njoo, namba 3 njoo. Amen. Ndio wanaitana. Binti nilipomwangalia ana namba 1. Nikasema mbona uko namba 1? Akasema mimi ndo nilikuwa ni malkia wa Kiziramuyaga. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Malkia wa wapi?
Amen.
Wa Kiziramuyaga. Anatawala wote. Kuna kisiwa kingine Rwazi huku wanakujaga kuroga, aliniambia. Pale mbele Rwazi, sio ni wapi. Bwana asifiwe sana. Wanajuana na huku wanajuana wachawi wa Kiziramuyaga wanajuana wote. Wanatambuana. Bwana Yesu asifiwe sana. Akanionyesha namba, alipoonyesha namba akaniambia mchungaji, hii ndio namba, ndio hii namba yangu, namba 1. Wachawi yani ana roho ngumu. Wanachukua kwa mfano, nadhani ngoja nitumie mfano. Omuntu aliko chedekeni, amina amen. Wale ambao wanachomaga madumu, wale wanatengeneza madumu. Kuna visu wanawekaga ndani mule. Amina amen. Kombo chanka nkomu yo maguteko ulionguya muno. Alafu kupitia hicho kisu ndo wanaweka namba kwenye miili yao. Yaani wanachora kama tattoo fulani. Amina amen. Namba 1, mwingine anamchora kwa namba 2. Amen. Kwa namba 3 kadiri mtu anavyokuwa na uwezo katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo namba inakuwepo kabisa, haiwezi kufutika. Kadiri anavyokuwa mkubwa ndio namba inazidi kuongezeka. Lakini wachawi wanazificha. Kumuona hivi kimacho huwezi ukamuona paka yeye mwenyewe aruhusu kukabidhi uchawi na akuoneshe namba yake. Bwana asifiwe sana. Akikuonesha namba yake sasa ndio unaweza kuiona. Au weza uwe na Mungu, hapo unaweza ukamtambua kwamba huyu ni mchawi, huyu ni mchawi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina, wana Mungu. Kwa hiyo yule binti akasema, mchungaji, mimi nilikuwa napika chakula, napikia mkono wa mtu. Na mimi nilikuwa nashangaa binti akienda kupika jikoni, anapika dakika 2 ugali umeshaiva ugali. Nashangaa hivi ugali umeiva ndugu yangu? Kula umeiva dakika 2. Kumbe akifanya hivi kama mkono alafu akageuza hivi, jamaa akamaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Siku nyingine anasema mimi mchungaji waga siwapikiage chakula. Mimi naenda kazini, mwili wangu nauvalisha msekula, naanza kuwapikia nyumbani hapa. Kwa hiyo siku nyingine tulikuwa tunapikua na msekule. Tunaona yani wakati mwingine anaweza kumuita fulani, amekuangalia lakini haitiki, kumbe jamaa kashasafiri, sio yeye, ni msekule yule. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiye anayefanya kazi. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini kwa imani tumepona kwa jina la Yesu. Wamejaribu kila njia yote, lakini Mungu kafanyaje?
Amen.
Katuokoa. Haleluya, haleluya. Huyo malkia Kiziramuyaga kakamatwa, na huko amesema kuna malkia mwingine anaishi huko kisiwani, na yeye ni mtoto, ni binti. Wachawi wanafanyisha watoto hawa kazi. Bwana asifiwe sana. Mbarogesa bana. Yaani wachawi wanamtumia mtoto kuroga sana. Tena wamalikia kwenye vikosi vya kichawi sio wakubwa, ni watoto miaka 12, 13 ndio viongozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba ndiaba mbaropoka, ndio maana tuboba viongozi. Mtu akishakuwa mkubwa anaropoka sana. Kwa hiyo namtafuta mtoto ambaye anatunza siri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna dalili za kumjua mtoto ambaye anatumikishwa, hata kama wewe mzazi sio mchawi, lakini kuna dalili za kujua mtoto wangu anatumikishwa na nguvu za kichawi. Amina, amen. Dalili mojawapo ni mtoto kuwa na kiburi, kutokumheshimu mama yake.
Ukimwambia nenda mtoni anafanya hivi, sitaki, siendi, we ni nani? Anakutukana wakati mwingine. Ndio huyo mtoto kuna kitu anakiamini ndani mwake kwamba huwezi kufanya chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona mtoto ameanza kuwa na kiburi, siendi mtoni, siendi kuchinja kuni, siendi kulima, unaniambia wewe kama nani? Eti wewe ni mama yangu. Yaani anakujibu vyovyote. Jua huyo mtoto hali yake alikuwa sigo muda ya wewe nacho. Amina, amen. Kuna kitu anacho wewe hujui, lakini wakati mwingine ameanza kutumikishwa. Mimi yule binti aliyekuja kunioga mimi pale nyumbani alifundisha uchawi na bibi yake, sio mama yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bibi yake ndiye aliyemfundisha nini? Uchawi. Akaanza kuroga, wakanifuata mchungaji mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nimekula chakula cha mchawi, ndio maana hata leo mimi siogopi kula. Hata kwa mchawi na kunywa maji, najua sifi kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hata ukipiga chakula mimi napiga tu. Amen.
Amen.
Tunamwamini Yesu tuliye naye, ndio maana tunaishi popote pale. Popote pale tunapita na Yesu wetu wa Israeli. Ukiwa na Yesu hakuna mchawi wala mganga atakaye kuzuru. Amen, amen.
Amen.
Ukisema kwa jina la Yesu wachawi wanakimbia. Amen.
Amen.
Ukisema kwa damu ya Yesu mizimu naachilia. Amen, amen. Yaani ukiishi kuitu katika akili za kibinadamu, unaposema katika jina la Yesu unaweza kusema ukamwambia Yesu kuchotatena huko na kona kweli wakukize. Yeah. Yaani Yesu anajitosheleza. Amen.
Amen.
Yaani Yesu anatosha, hataki msaada wote. Ukisema katika jina la Yesu ninatembea popote pale, hakuna atakaye nizuru na hakuna atakaye kuzuru katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nabarogo bona byona ebyo nabarogo na mizimu byona kila kante byoruda abaganga bona bekenyeji mbatina Yesu wenka. Amen. Ukienda kumroga mchawi, ukienda kumroga mlokole kwa waganga kienyeji, ukienda kumroga mlokole kwenye mizimu ya ukoo, watakwambia sisi huyu hatumuwezi. Amen, amen. Kwa sababu unajua kwamba wakiingia kwenye ulingo wanapigana na Yesu mwenyewe. Amen. Akiingia kwenye nafasi tu kuanza kutuma makombora yake, anakutana na moto unarudi kwa kasi na wapiga wao. Yaani wanaokutumia vinawarudia wao kwa jina la Yesu. Wakichimba mashimo wadumbukia wao kwa jina la Yesu. Kwa hiyo wapendwa, imani ya kumwamini Yesu ndiyo imani pekee inaweza kumwokoa mtu. Amen. Hakuna imani nyingine. Kama una imani ya kuamini mizimu, una imani ya kuamini mwanadamu kama wewe, hata kuna mtu mwingine anamwamini mwanadamu kwamba ndiye anamlinda. Hakuna mwanadamu anaweza kulinda mwanadamu mwenzake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukimwamini Yesu, huyo Yesu atakupigania, huyu Yesu atakulinda. Utaishi na mchawi hautalogwa kwa jina la Yesu. Amen, amen. Utaishi na mapepo hautalogwa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimetegwa mimi madawa sana, hadi chupi za wanawake nimetegwa kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafika na kamata, naenda kutupa, naweka hapo, kesho yake sikuti. Binti yule kwa kufikia mambo mengi, sema sisi ndio tulikuwa tunakutumia chupi za wanawake ili ukizikamata zikuathiri wewe, zikudhuru, lakini sikuzurika katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mairizo unatega napita, lakini shangaa kwamba wakitega hapa mimi napita hapa. Wanashangaa mbona mchungaji tukimtega apite kwenye ilizi letu, kumbe Mungu ananiongoza napita pengine ilizi ile alinizuru. Wakati mwingine anasema kwamba nikivuka hivi alinizuru. Bwana asifiwe sana. Na wewe pia iko hivyo. Ukimwamini Yesu leo, wakitega mairizi hata kupata kwa jina la Yesu. Wakitega madawa hata kupata kwa jina la Yesu. Maanake nguvu ambayo Yesu ameweka ndani ya watumishi, ukimwamini na wewe Yesu itakuwa ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu ndiye muweza wa yote. Hakuna jambo la kumshinda huyu Yesu. Amen.
Amen.
Hakuna jambo la kumshinda huyu Yesu. Yesu ni kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina wana Mungu. Nani yuko tayari kumwamini Yesu jioni ya leo njema? Kwamba mimi niko tayari kabisa kumwamini Yesu. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimwamini Yesu kuanzia leo kwamba mimi sitaki mizimu, yaani kama una matunguli yatoa kwa waganga kienyeji, tupa. Yaani hayo unasababisha wachawi kuingia ndani. Amen. Haleluya. Mchawi anajua ambacho mimi nakiongea. Amen. Kwamba mtu yeyote anapokuwa na ilizi kwake, anapokuwa matunguli ya waganga kienyeji kwake, huo ni mlango mmojawapo wachawi kuingia kwako. Kwa sababu wachawi na waganga kienyeji ni sehemu moja.
Sababu wanazidiana uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Wanazidiana uwezo. Mganga ni mchawi original kuzidi mchawi. Amen. Mganga maanake wakati mwingine mganga ni kiongozi wa wachawi. Wachawi wakiishiwa lazima waende kwa waganga. Amen. Wakiishiwa kabisa wanaenda kuzimu kwa Lucifer. Yule binti alikuwa anachukua damu hata kwa Lucifer. Akaniambia mchungaji, watu wengi wanaokufa kizamiaga ni sisi tunawaua. Tunachukua damu zao, tunazipeleka kwa Lucifer na tuongezea nguvu, zingine tunakunywa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaishi kwa kunywa damu na kwa kula nyama za watu. Ndio maana wachawi unakuta na wengine ni mabonge, kumbe anakula nyama usiku. Bwana Yesu asifiwe sana. Yanakula nyama usiku, nyama za watu wanakula. Unashangaa mtu huyu ana, yaani hata kwenye msimu hakuna chakula, yeye anazidi kunenepa kila siku. Kumbe yeye anakula nyama usiku. Na wanaga shida ya vyakula vya kawaida hivi sana. Wenyewe wanakuwa wanashiba nyama za usiku. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanashiba damu wanazokunywa. Wakinywa damu wakala na nyama zile, wanaongezewa nguvu ya kupaa kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukiwa mwogoka, hata kama atarogaje, wewe urogoki. Amen. Yaani mlokole popote anakopita anatamba. Amen. Anapita popote, anapita yani hakuna kumzuru kwa sababu yuko Yesu ambaye anaishi ndani mwake. Hiyo ndiyo imani ya kweli iwezayo kumwokoa mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Amina, amen. Sasa kabla tujaenda kuomba, sikia. Amen. Nimesema kwamba ukitaka kumjua mtoto wako kwamba anatumikishwa na uchawi, anakuwa na kiburi sana. Amen. Na wakati mwingine anakufunga wewe mzazi, uweze ukampiga. Wewe unaweza usiroge mzazi, lakini mtoto amesharoga. Hata mtoto wa miaka 2 anajua kuroga. Bwana Yesu asifiwe sana. Ishara ya kumjua kwanza, anakuwa na kiburi na anakufunga usimpige. Amen. Maanake anapata kibali kwako, kibali kwa watu. Hawezi kumpiga, hawezi kumfanya chochote kwa sababu ana uchawi ndani ya moyo wake. Wakati mwingine yule mtoto ni wa kusinzia sinzia mara kwa mara. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anayesinzia sinzia mara kwa mara, yaani mara kwa mara ana usingizi, yule mtu anatumikishwa na uchawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Asubuhi usingizi, jioni, yaani muda wote yeye huu ni kusinzia tu. Akisinzia pale ndo ameondoka hivyo. Kama una mtoto anasinzia sinzia, unamuombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ni kumwombea kwa sababu anaweza akaenda kutumikishwa. Maanake yule binti alisema kwamba wanaondoka kwa njia tofauti tofauti. Anaweza akaondoka yuko hivi hapa, akaita msekule ukakaa ndani mwake, ya kama akaondoka. Ya unaona mwili uko hapa, yeye mwenyewe ashaondoka hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini akisinzia wakati mwingine hivi ndo ameondoka hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ndivyo wanapoondoka wachawi. Amen. Sasa wanaota ndoto za ajabu usiku. Kama hujamwamini Yesu, kila ndoto unayoota inakuwa ni kweli kabisa. Amen. Inakuwa ni kweli kabisa. Lakini imani ya Mungu, ukimwamini Yesu ndiye anaweza kufanyaje? Kukusaidia katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe na Mungu. Kama ulishawahi kuota unakula vyakula, unakunywa maji, yale maji uliyokunywa au uliota unakunywa soda, walikuwa wanakunywesha damu za watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulipoota unakula vyakula, ulikuwa unakula nyama za watu. Uliota unakunywa maziwa, walikunywesha usaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule usaa wanaenda hospitalini au kwa mtu mwenye kidonda wanakamua, alafu wanakuletea usiku wanakunywesha. Kuanzia pale tumbo linaanza kuwa na shida. Unashangaa tumbo langu shida nini? Kumbe ni vyakula ambavyo ulikula kwenye ndoto usiku. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo anavyoroga hivyo. Na mchawi anakuroga, yani hujamfanyia chochote. Amen. Yani naroga kukukomesha. Ili akukomeshe. Ukuponyamire kilo aja kunyapira pu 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 pu. Amalagenda. Yani ni jari, yani yeye, yani hujamfanyia chochote, yani kama norwango yani akukolera ebibi basi yalizika yani. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Wakati mwingine namesema kwamba kama unasumbuliwa na tumbo mara kwa mara ni kutokana na vyakula ulivyoota unakula. Amen, amen. Na kuna mtu mwingine ana hamu ya chakula. Kuna nani anatokeaga kwamba wakati mwingine anakosa hamu ya chakula hapa? Unakosaga hamu ya kula. Bwana Yesu asifiwe. Kama unakosaga hamu ya kula, hamu ya nani? Ya kula.
Na wakati mwingine unakuta kwamba muda wote umeshiba, ndani mwako kuna firiji za nyama za wachawi wanatunzamo kwenye tumbo lako. Amen. Ikifika muda wao watachukua zile nyama zao wataenda kula, alafu utajisikia wakati huo una njaa sana. Utakula chochote ambacho utakiona kwenye macho yako. Wakileta zingine wakaweka, unajisikia kushiba muda wote. Kwa hiyo mtu ambaye anakata hamu ya kula, mara leo ale, mara wakati mwingine asikie hamu ya kula, jua ndani mwake wanatunzamo nyama za watu. Hiyo kwa lugha nyingine inaitwa kwamba firiji ya nyama za watu. Tumbo lako ni firiji. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Lakini kuna mtu mwingine anakula chakula, anakula chakula, amen, anakula chakula ashibi, yaani hata kama kila kilo 2 ashibi. Huyo mtu ndani mwake kuna misekule wanaishi kwenye tumbo lake, kwa hiyo wanakula kama watano. Yaani anapitisha hapa mdomoni, huku wengine wanakula. Amen. Kipindi tuko hatujaokoka alikuwa anatuambia kwamba ukiwa unakula, wewe unakula unafanya hivi, unapiga hivi eti vinaondoka hivi, haviondoki. Bwana Yesu asifiwe sana. Pako muamini Yesu Kristo aingie ndani mwako. Amen.
Amen.
Kimwamini Yesu tu atakuokoa. Kwa kama unakula bila kushiba, jua ndani mwako kuna misekule. Jana nilisema kwamba wengine wanakula chakula, wanapika kilo 3, wako watu watatu wanakula wanamaliza. Yaani maana kila mtu anakula kilo moja moja. Jua wewe mnakula na misekule. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Zote hiyo ni dalili ya kurogwa, zote ni dalili za kurogwa. Amen. Kama ulishawahi kuota unafukuzwa na mbwa, unafukuzwa na nyoka, amen. Wote hao ni wachawi, manake wanakuwinda maisha yako, yaani manake uko hatarini. Unafukuzwa na ng'ombe, uko hatarini. Kwanza sasa uko hatarini, wanakutafuta ili wakuue au wakuharibie maisha yako. Ndio maana mtu yote anayeota ndoto za kufukuzwa, unaota unadondoka kwenye mashimo makubwa, juu ya mlima unadondoka, unazama kwenye maji, wewe kufanikiwa maisha yako inakuwa ni vigumu sana. Unafanya kazi, unapata hela, lakini maisha yako yanakaa hivyo hivyo. Kwa sababu gani? Wanakuwa wanakuroga. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina, wana Mungu. Lakini leo ukimwamini Yesu Kristo leo kwamba mimi sitaki kurogwa tena, mimi sitaki mambo mengine machafu tena, nimeamua kumwamini Bwana Yesu, atakutoa kwenye nguvu za giza zote katika jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Haijalishi ni mchawi gani, ni kuzimu gani, mapepo gani, huyu Yesu anaweza kila jambo. Haleluya, haleluya. Hata sisi kabla hatujaokoka tulikuwa tunarogwa kawaida.
Amen.
Mimi kama ni nyama nimekula. Haleluya. Mimi nilifika tu wakanilisha paka chura, nikala hadi chura, wakanikaangia nikala kabisa. Tumbo likaanza kuniuma muda wote, nikaanza kupiga usingizi kuanzia asubuhi, yani nasinzia kama nini, yani shida. Wachawi kwanza sasa. Alafu watu wengi sio wachawi, lakini wanarogeshwa bila kujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mwingine anajijua kwamba anaroga, kuna mwingine hajijui. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu yeyote kama unaota huko kaburini mara kwa mara, wewe unakurogesha kama sio mchawi. Wanakurogesha mbakutwalo kurogesa murotolio makaburi. Amen. Kama sio mizimu basi wanakurogesha wewe bila kujua. Wengine anaota anachinja watu kabisa, bila kwamba wewe unarogeshwa bila kujua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini ukiamua kumshika Yesu akawa Bwana Mwokozi wa maisha yako, atakutoa kwenye mapepo na wachawi hawatakuroga tena kwa mamlaka jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Amen. Tunamwamini Yesu kwamba anaweza, kwamba anaponya, anaokoa watu waliofungwa, walioibiwa.
Amen. Ndiyo.
Kuna mtu mwingine yuko hapa, yupo ameshaibiwaga.
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ameshaibiwa, yani yuko anaishi na aliyo muziki kiwiliwili tu, mbona agenda agaliyo tulio tulio tu, yani baramu ibielira tabayo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Utamjuaje mtu aliyeibiwa anatembea? Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Wapo kabisa, umeshaibiwa lakini wanaishi. Wamwibire kabisa na fisawani tabayo. Kwa mfano kama mweu, kuna mweu wapo? Mweu wanaiba nafsi yake ya ndani ya utambuzi, wanaichukua. Kwana bana ikalo muziki wiliwili busha aliyemubiliani nafsi yake ya utambuzi, nafsi yake walishaiba wachawi, wanaitumikisha.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na mtu mwingine unakuta kwa mfano umeshika 50,000, umesema mwezi huu lazima ninunue diaba ndani. Ukishika tu unapiga mandazi, unapiga baragara, unanunua mishakaki yote, unamaliza na wali, unakula yote inaisha. Jua wewe umeshaibiwa dhamani, sio wewe unafanya vile. Wanakufunga ili usifanye maendeleo kwenye maisha yako. Umeshaibiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya.
Amen.
Umeshachukuliwa. Yaani unapanga kufanya maendeleo, mwaka huu lazima niweke msingi. Ukishika tu kwenye pombe bakuibire nyira tobayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ukipata akili ya kufanya maendeleo, jua kwamba hapo umerejea. Utarejea katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Utarejea katika jina katika jina katika jina la Yesu.
La Yesu. La Yesu. La Yesu.
Wamekuiba wakakufungia kwenye pombe, unarejea kwa jina la Yesu. Noma nabokole bila baba abandi bali bandi barogi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nanyi nkozira amarwa timwina kumbeya chona chona. Amen. Wengi wanaoza pombe, wengi wachache si wachawi, wengine wao ni wachawi. Ndio maana wanaume wengi wanarogewaka kwenye pombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Pombe ndio inawaua wanaume wengi, pombe. Karukata rukumi marwa. Na ibona omwonyo kwamba omuntu taba mwonyo mukazi na shabiri za kila wataina babara opona. Umwana gwa bitano ngumubura. Kuma mushaja aturo marwa baramukomire. Bwana sasa. Ukiona mtu amefungua ba alafu watu wote kijiji chote kinakimbilia kwake, ogwo muntu marona bana teka mwa maziga abantu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na bana teka mwa maziga abantu. Kazi ya mavi ya mtu ni kuleta abantu. Mbali omuntu anya olire bishora byaija fu biga byona bingi. Amen. Mbona karugura marwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama upo hapa wewe utajijua kikubwa kujua kwamba pombe ni dhambi. Amina, wana Mungu. Karugura maru mchikeni nateka mwa mazi. Arafu yachunde gamba ati baije bangi baije bangi ijaja ija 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 narangirire ebigambo byawe ni nao. Amen. Kari kumara urangirira yanya abantu baija nkenshwera mbaondera gaina mazingo go babuta. Bwana sasa. Unakuta baa imejaa hivi kila siku, imejaa kila siku. Yaani kwa pata bitanu oikange mwanangu patana kantunula inanka nonwe bifire. Twara twana kantunula ngani bala kurogero ko kaibura ne familia wono gebwa. Omwana kugambira ati baba ni nende sabuni kufureni kumbugia shule. Gendo gambie nyoko kotaliyo. Bakurogire tokumanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yupo Yesu anayekomboa kwa jina la Yesu. Ukitaka leo kukomboe, Mungu atakukomboa kwa jina la Yesu. Kama wachawi wamefanya usahau familia yako, utaikumbuka katika jina la Yesu. Wamekufanya usahau watoto, kuwanunulia uniform, kuwanunulia daftari, kwa jina la Yesu utaanza kuwanunulia daftari katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Usikubali kurogwa kizembezembe. Yupo Yesu Mnazareti, anaweza kila jambo. Hata pombe watakuroga. Amina. Ndio maana watu wengi wanaokunywa pombe hawanaga maendeleo. Wanafanya kazi nogenda nojuba nopate milioni kora rogayo marwa kagara wao washubayo eti kwa kuwa kila siku ni samaki tori ya maendeleo. Kwanza sasa. Tena ngoja niwaambie siri moja. Hakuna watu wenye pesa kama wavuvi wanaovua. Amen. Yaani ndio watu wenye pesa sana, lakini baka batunga mapepo gakagabara ago munyanja oku. Ago munyanja bachanga mapepo baijo mchalo bachanga na barogo bachanganya. Urashanga omuntu yani omuntu takumanyika. Yagaona majinja mu nyanja yaja mushashanga mabarogo yaba yetamizi neshura italimanya ile shilingi 2000 na marana agapata. Bwana sasa leo funguliwe katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu funguliwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukipata pesa fanya maendeleo, jenga nyumba, mtajenga nyumba katika jina la Yesu. Amina, amen. Mtafunguliwa katika jina la Yesu. Amina, na Mungu. Ukipata pesa fanya kitu kwa Mungu, fanya kitu kwako. Tano shango mtu unapata mara mamilioni nenda ya vitabu tagimanya endare 2000 tagimanya na jolenda mpaka nziwa nagendesa rubaju. Tao kumanya na ndare ko ushano kuguru.
Ekibombe kyarugendo jubisani kyarugende se marwa. N'amaire nago. Tano gura na isuwa. Bakukomire. Bwana asifiwe sana. Leo funguliwa katika jina la Yesu.
Amen.
Leo funguliwa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu amekuja kuwafungua watu. Amina, amen. Afungue ufahamu wako upate kuona kwamba kweli miaka yona ndadubile chokatali chokola kubandesire kitinchi jwa marwa onda patero 50 kole kintu kizoke. Amina, amen. Lakini utafanikiwa ukimjua Yesu, ukimkubali Yesu, ukaokoka, ukamkabidhi maisha yako, ndipo utafunguliwa. Bila kumjua Yesu utaendelea kufanyiwa hayo yote na unakufa una chochote chochote kile. Bwana asifiwe sana. Leo muamini Yesu akuokoe kwenye nguvu za giza. Ameni. Hata pombe, hata mambo yote mabaya, hata uchawi, hata uzinzi, hata utapeli. Tena wavuvi wengine wako kwenye uzinzi. Bwana asifiwe sana. Omuntu n'omukazi omundu koruruga kunywa kunyumba etabata kuno. Ayi kyaleti mbateza watu. Kisenyi wagenda kujuba manyo mwalo gwanka nokwashangayo kigenda. Korukishangoku wapate 5,000, 2,000, wapate 50,000, wakia 25, alafu 25 wanwa maro. Omukazi atere simu iwe tana nka tudagatwa wo mundu. Fulome beshe munge mutaka mama ze munwe. Tokinyuka na mukazi. Kwa sababu washangae ikisiki kigwete bimini biliomu mkichunde ebitako bya kyonene oyogo ni wogo na kuleta mkazi wawe. Hilo ni pepo. Bwana asifiwe sana. Hilo ni pepo.
Amen.
Amina, amen. Hayo ni mapepo. Kama Mungu amekupa mke, kaa na mke wako usimsaliti katika jina la Yesu. Na wewe kama Mungu amekupa mume, kaa na mume wako usimsaliti katika jina la Yesu. Obundi kari kugejuba mushaija yaleta kigendo omunju. Chajange talimu yagenda kujuba na nenka omwezi gumo oje. Kwanza sasa. Uzinzi. Kwa hiyo tukiacha mambo, Yesu atatufungua, tutakuwa huru, tutakuwa na furaha kwenye familia zetu. Baada ya hapo tutaurithi uzima wa milele katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo apewe sifa.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Simama juu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi wako tayari kupata uponyaji kwa Yesu? Nyosha mkono juu. Kama unajisikia una madhaifu yoyote, una magonjwa, sogea mbele. Sogea mbele twende kufanya maombi. Kama unasikia wewe unaumwaga tumbo, unauma mgongo, na wanauma migongo mara kwa mara, mbaba koleli tebe chiro ndo maneno ushasho mgongo. Karugo wakati gwa kugenda kulima shamba, umugongo gwabanza, kumbe bakukole kitebe abarogo ili utalima mashamba gawe. Leo anakuachilia katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sogea mbele, alafu nafumba macho yako. Nyosha mikono yako juu. Kama huwezi kunyosha mikono, iteremshe yote. Usishikamanishe mikono yako. Tutaenda kuimba wimbo moja kwa budu, kisha nitaenda.